Haya, karibu sana mtazamaji, tuendelee kwenye episode ya 40. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Sasa tutakumbuka basi baada ya kila kitu ambacho kiliendelea ule usiku, kijana akawa ameamua kuchukua basi usafiri kurudi zake maskani.
你回来了。
Hatimaye basi tunamwona anafika maskani, na anapofika anapokelewa kwa heshima kwelikweli. Kwa mara ya kwanza tunaweza kuona basi mjengo mahali ambapo Semeni anaishi. Hii hatukuoneshwa tangu season ya kwanza, lakini sasa tunaweza kuona kila kitu kinavyoonekana.
没事啊。
Basi anafika maskani na baada ya kufika anapokelewa, lakini inaonekana leo hayuko sawa. Kuna maumivu fulani kama yanamsumbua tumboni. Kitu cha kwanza baada ya kufika, kijana ni mtu ambaye anampenda sana mama yake. Kwa hiyo basi kitu cha kwanza alichofanya ni kutaka kujua wapi mama yake aliko. Anampata mama yake mpaka majira haya alikuwa bado hajalala. Mama bado yuko bize na shughuli zake, na inaonekana basi hiki kitu kinamgusa kweli kweli. Kitu cha kwanza basi anakwenda kwanza kumsalimia mama. Anamwambia, ha, hatimaye umerudi. Kijana basi alielekea moja kwa moja kumpa mama heshima yake. Kumbuka basi mtazamaji, ni muhimu sana kusubscribe kwenye channel yetu hapa. Hakikisha unabofya subscribe kama haujawahi kufanya hivyo.
开不开？
Mama anamwambia vipi mambo yamekwenda vipi?
不开心啊？
Anamwambia ah, sikufurahi mama hukuja bwana.
快去了吗？
Anamwambia wala usijali mwanangu, mimi tayari una baraka zangu.
对不起。
Kwa hiyo basi nisamehe sana kutokufika.
你怎么这么晚还在画画？
Lakini mama, mpaka saa hizi bado unachora chora hivyo vitu vyako tu.
什么？
Ah mwanangu, hivi huna njaa?
还没有吃东西，
Ehe mama, nitaachaje kuwa na njaa? Akasema mimi mama yako nimekuandalia kitu.
要吃。
嗯。
Akasema basi sawa mama, kama nyama ipo hakuna shida, vunja mifupa bado meno iko. Haya basi, waliingia mezani. Kufika mezani pale wakaanza kupata kitoweo.
天下无双。
Ah mama, haujawahi kufeli. Ilikuwa imeandaliwa nyama safi kabisa ambayo inaandamana na supu kidogo. Sasa mama akamuuliza vipi?
别吃了，你喝完。
Kijana akamwambia mama, nasikia kama kitu kama gesi, naona inanisumbua sana. Sasa mama yake alikuwa amemwandalia vitu vizuri ikiwemo na supu safi.
我今
Na huwa hapendi kabisa kumkatisha tamaa mama yake kwenye swala la msosi.
早。
哎，
Kwa hiyo alionyesha ushirikiano mkubwa sana.
这西门
Wakaendelea kula pale.
我也
Mwambia, "Hey mama, yani kwa kusema ukweli leo unafanya vitu vikubwa kabisa.
太
Leo nimepata msosi mtamu sana." Basi bi mkubwa na yeye aliweza kutia kidogo kasupu pale, wakawa wanaendelea kula pamoja. Anamwambia kula mwanangu, kula. Hatimaye basi mtazamaji, panakucha majira ya asubuhi. Binti Yesa akiwa amelala akasikia ni kama pana mtu anayegonga gonga uko chini, nikiwa namaanisha mtazamaji, katika sakafu ya chini. Sasa hata yeye mwenyewe anashindwa kuelewa huyo ni nani atakayekuwa anagonga asubuhi yote hii. Ndio sasa akatoka kwenda kuchungulia nini kinaendelea. Hili bangalao ni kubwa kweli kweli, kwa hiyo basi ni ngumu sana panagongwa sehemu yoyote halafu eti usisikie kelele yoyote. Inakuwa kwamba basi pakigongwa kidogo pana kasauti fulani kamwangwi lazima kanaenda kila kona. Sasa binti anaona kuna glasi ya kinywaji pale, kuna chupa za kutosha zimepigwa pale usiku huo, lakini sasa anasikia sauti ya Dao Mingzhi. Tofauti na watu wengine wote ambao hupendelea kuvaa pajama zile za kung'arang'ara na tusuruale, binti hii ndio staili yake. Pajama yake ni kama pensi fulani hivi na shati yake. Kwa hiyo anafika pale anamkuta kijana ndio yuko busy kweli kweli kufanya vitu vyake pale mpaka ameamka. Wewe kwa nini hukulala usiku?
反正我也睡不着。
Mimi sikupata usingizi.
哦，你要看看我帮你买的东西对不对？我帮你买
Unataka kuona vitu ambavyo nimenunua, sio?
料，还有画笔，还有笔。
Nimenunua vitu kadhaa.
所有老板说的都买，如果有什么缺的话，你再。
Nafikiri na wewe mwenyewe unaweza ukajionea.
阿星，
Anamwambia asante sana Ashing. Anamuitaga Ashing. Kijana baada ya kusikia vile akamwambia, lakini uhitaji hata kunishukuru? Hauhitaji kunishukuru. Mimi nilihitaji tu kukuona wewe ukiwa na furaha. Alikuwa amenunua rangi nyingi kabisa kwa ajili yake, lakini pale alichokuwa anatengeneza, alitengeneza ubao mkubwa kabisa. Yote hii ni kwa ajili ya binti, kwa sababu binti huwa anapenda sana kuchora. Kwa hiyo alikuwa amemwandalia sehemu ambapo ikiwa basi atahitaji kuchora anaweza akajiachia. Basi unaweza kuona pana kucha ile ni mapema kabisa asubuhi ile. Binti basi alienda dirishani, anajaribu kutazama kule mambo yanakwenda namna gani. Tayari kumekwisha pambazuka. Ni siku nyingine tayari mpya kabisa. Na basi kitu cha kwanza ambacho alikutana nacho ile asubuhi ni surprise ambayo basi kijana ameweza kumnunulia brush za rangi, ameweza kumnunulia basi dawa za kuchanganya na rangi. Lakini vile vile pia amemtengenezea ubao mkubwa kabisa ambapo ikiwa basi atahitaji kuchora chora, kila kitu kinaweza kwenda safi kabisa. Unaweza kuona tayari amekwisha badilisha mavazi yake, na sasa basi anatazama zile rangi zile kwa ajili ya kuchorea. Maana yake ni kwamba chochote sasa kinaweza kuendelea. Na kwa sababu anapenda sana kuchora, binti ya kupoteza wakati alitazama ule ubao mara mbili mbili, na kisha basi akaanza kusogea taratibu pale. Hii maana yake ni kwamba wakati wote tutarajie kitu kipya. Kazi ya binti ambapo basi ataifanya kupitia kaubao kapya haka ambako basi kametengenezwa na Dao Mingzhi. Usiku kucha kijana yuko pale alikuwa akifanya kazi ya kutengeneza ubao ule mahususi kabisa ili binti aweze kufanya shughuli zake. Alianza basi kufanya painting taratibu kabisa, akiwa anahakikisha kwamba leo atatoa mchoro wa kipekee kabisa ambao haufanani na kitu chochote. Hii ni kusema basi anataka kutoa kitu kizuri. Binti ni mchoraji mzuri sana. Sasa kule chini kule katika sakafu ya chini, Uncle Luni kaja kumuona, wale walinzi wakamzuia. Sasa unajua huyu mgosi anakaa utaratibu kake, angalia. Unakumbuka alivyoendaga kwa kina Shankai alivyopiga kelele apewe namba ya simu. Huyu ukimzuia umeyataka mwenyewe.
请问您找谁？我找。
Je, unaweza kuniambia unatafuta nini?
那请
Sema mimi nimekuja kumsalimia Miss Yesa.
哟，
Lakini hapa kuna utaratibu.
台湾的
Hivi nyewe watu mnakuaga na matatizo gani wewe?
沙小姐还得
Kwamba yani nikija kumsalimia mwanangu lazima mpaka nikwambie eti sijui nini sijui nini.
先说明的来意的话，
Lakini mzee, yani hapa kuna utaratibu kwenye hii nyumba.
哎，我清楚，我
Kwa hiyo unataka niondoke? Yani nije mpaka hapa alafu tena niondoke?
有客，不管
Kwani huyu Miss Yesa si ndo mgeni wenu ambaye basi mnamheshimu sana hapa ndani?
我们道明家可不是随便说。
Akasema ndio, lakini heshima hapa katika hii nyumba kuna utaratibu wake. Kwa hiyo unanichukulia poa eh?
但是呢，我保证您呢，
Nasema unanichukulia poa.
你再不请你们
Sasa usipomuita ndani ya dakika 3 hutaamini kitu ambacho nitafanya hapa.
使出我的Yes
Akaanza kupiga kelele, yes sir!
Yes Yes！
Huyo ndo mgosi bwana, akiamua kulianzisha utajua hujui. Sasa angalia baba, watu kabaki vidole vimeganda tu. Basi mpaka binti akatokezea pale. Huyo akilianzisha ni amelianzisha kweli. Hawakuwahi kupata cha moto moto kama hiki. Mgeni huyo ambaye amekuja na kuonesha mabavu yake kweli kweli. Basi walibaki pale hawana cha kufanya. Sasa amekwisha ingia, wale mabodyguard wengine ilibidi watulie tu pale. Haya, usisahau mtazamaji, basi chuma kinaitwa My Desire episode ya 40. Burudani inaendelea mtazamaji, hakika umeweza kujionea. Basi siku ilikuwa imeanza na vituko vyake. Anko akafika mpaka juu gorofani.
你都不知道我这几天是怎么过的。
Hivi hujui jinsi ulivyoniacha kwa hizi siku 5 wewe?
真的吗？那你怎么没瘦？
Sasa anamuuliza mbona anko umepungua namna hii? Kabidi waanze kucheka sasa.
Taacha kupungua mwanangu. Kula tembele tu siku zote hizo.
这间房子真的很酷。
Ah, ili jumba mzee liko vizuri.
你放心，才有傻哥在的地方，我就不会让他变老。OK？
Sasa mwambia wala usijali. Kwa kuwa sasa nimeshafika hapa ndani, hamna kitu kingine basi nitakachokuangusha.
我就是那种专门对付老巫婆的高手。
Anamwambia unajua mimi ni mtaalamu wa kudili na vigagula. Kwa hiyo basi hakuna atakayetusumbua hapa. Hebu niambie unaendeleaje na Shin?
怎么安排山菜？
Wanamuitaga Ashin. Yaani ndo Daominshi. Mnaendeleaje?
这根本是个骗局嘛！
Hivi haka sio kamchezo kweli?
婆交换的条件
Na ni makubaliano gani mmekubaliana na huyo hako kagagula?
能够在一起，然后最好他们两个人能够重修旧好，
Au basi mmeamua kufanya hivi ili kusudi labda pengine yule binti aweze kurudiana na mwanaume wake?
根本就是一个笨
Ah, basi ndio hivyo, si ndio eh?
脚趾头想就知道了嘛。
Na mimi nilikuwa nafikiria kwa undani sana, nikaona kuna kitu kinaendelea hapo.
女孩没有错，
Yes sir, yule Shankai ni binti mzuri sana.
阿星在一起，
Ina maana mwisho wa siku lazima ataishilia kuwa na yule kijana tu.
骗局就可以 OK 了，你知不知道？
Haimaanishi basi kwa kwako hapa labda pengine patakusaidia chochote.
在一起啊，
Ah, lakini huyu mama amekataa wawe pamoja.
杉菜该怎么办？
Sasa sijui anataka yule binti wa watu wafanye kitu gani.
那谁帮你争取呢？
Sasa na wewe nani atakayekusaidia? Binti akaanza kutafakari, swali lilikuwa ni muhimu sana. Akamwambia ndio maana mjomba wako nimekuja hapa.
傻哥，
Kumwambia kusema ukweli mjomba, mimi hata sihitaji kuwa na yule mtu. Sioni kama nahitaji chance yoyote tena. Na sioni kama basi ninahitaji, yani sijui kama kutakuwa na nafasi kama hiyo tena kwenye maisha yake.
我的
Na kile kitu ambacho nilikuwa nakiona mwanzoni, naona sasa kama vile kumetanda kiza kila mahali.
有机会，
Kumwambia mwisho wa siku inaonekana sintofanikiwa kirahisi.
所以我来
Akamwambia lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia kuhakikisha vitu vinakwenda haraka.
早一点促成阿星
Labda pengine kama unataka basi wawe pamoja kwa haraka, alafu wewe unaweza ukaondoka.
成全。
Nataka mimi na wewe tupate nafasi ya kusafiri dunia nzima. Mwambia mjomba, ndio maana mimi siwezi kuishi bila wewe.
那样你
Wanakumbatiana pale. Anko anakuwa happy kweli kweli. Unaweza kuona mambo ni mazuri kweli kweli mtazamaji. Ehe, huyu mgosi basi huwa anapendana sana kabisa na anko wake hapo. Haya basi akamwambia, haya njoo uone, nilikuwa nimeshaanza kuchorachora leo. Mambo yangu basi ya kuchorachora kama kawaida, hata hapa huwa anafanya. Anko unajuaga yale mavazi ya kianko anko yale, t-shirt fulani vili kubwa pamoja na lipensi hivi. Ndio basi alikuwa ametupia design hizo. Sasa siku hizi ikifika mida ya mchana, binti basi na kijana huwa wanakwenda kula lunch pamoja.
谢谢。
Binti akamwambia leo nitalipa mimi.
干嘛？
Sasa anamuuliza tatizo nini, mbona uko hivyo leo?
不重要，现在你是全新的你。
Anamwambia unajua sasa hivi umekuwa mtu tofauti. Kwa hiyo kila nikikuona nakuona kama mpya vile. Wazungu wana mambo mengi sana. Hii kitu mpaka ishikwe shikwe na makaratasi yake. Anamwambia vipi sasa? Ehe, niambie mambo yanaendaje?
你这女人怎么那么烦？
Anamwambia mimi niko poa tu. Ndio maana leo nimeamua sasa mimi lunch ya leo inanihusu mimi moja kwa moja na kulipia.
我脾气这么坏，又怎么？
Anasema inaonekana zamani nilikuwa na hasira sana eh? Nilikuwa nakunyoosha sana nini? Akasema umejuaje? Sasa binti akisikia jamaa anaongelea past yake, anaona hii ndo time yangu.
为什么会喜欢？也常常这样问我自己，
Na mimi najiuliza sana mara kwa mara.
出答案。
Sikuwahi kutarajia siku moja atakuja kuwa kwenye nafasi kama hiyo. Lakini nilikuwa napenda kumuona yule wa zamani. Binti alikuwa anapenda kumuona kijana mkorofi. Sasa kama unavyomuelewa uncle, uncle ni mtu ambaye anapenda sana kupika. Unajua wagosi wengi pia ni wataalamu sana jikoni. Kwa hiyo alimpikia basi binti ile chakula kizuri sana. Lakini vile vile unaweza ukaona mama mwenye nyumba anaamka sasa anasikia kuna harufu fulani. Akasema hiyo ni harufu gani?
Haya basi, walikumbatiana pale na Dao Mingzhi. Sema aisee, unaonekana uko smart sana, umepiga suti hapo. Mama yuko pale anatazama, binti hataki hata kujua kama mama amesimama hapo kutazama.
没见，
Ah, big sister, mambo vipi? Anamuita big sister. Mwambia hapana, unaweza ukaniita mimi ni Mrs. Dao Ming.
道明是
Ah, Mrs. Dao Ming, big sister.
哦，回来台湾可能要，
I say, nashukuru sana nimekuona leo tumekutana.
我又没有带什么礼物回来要送给你，所以
Nimesema kitu cha kwanza leo nimwandalie binti yangu kitu ambacho hajala siku nyingi.
来来来，吃一。
Hii yote ni katika kumuonesha kwamba nimeshukuru kukutana naye tena. Mezani kuna chupa kubwa pale ya wine, lakini kile chakula ambacho kimepikwa ni chakula ambacho kwao ni cha utamaduni, yani kina harufu fulani kali sana. Sasa mama anajikaza, maana yake hiyo harufu sio ya kawaida.
不客气，我哪里敢？
Usisimame hapo kama uko kwenye sherehe, unaweza ukaja hapa ukajihudumia.
还不快叫人把这屋子里面恶心的味道给
Aise, hebu muiteni mtu huko aje asafishe huku, maana yake kuna harufu mbaya sana.
据我所知，这欢这种经过
Kuna harufu mbaya? Yaani harufu nzuri namna hii unasema eti kuna harufu mbaya.
大火
Sasa dawa amenishika shazoea. Hii inapikwa na kitunguu swaumu, inawekwa viungo vya kila aina.
气的，其实
Sasa unawezaje kusema hii ni harufu mbaya?
这是大姐头，我缺乏勇气的人，
Eti big sister, kama wewe ni mwanamke muungwana, lazima utapenda kitu kilichoandaliwa na mgeni hapa.
你一定是
Sasa yule mama akafikiria akaona, hapa.
小先生，到我们道明家来，
Ah, Mr. Sha. Sasa tangu umekuja hapa nasikia unaleta matatizo makubwa tu.
您就不必费心了。
Sasa siku nyingine usiingie tena jikoni.
那这就伤了。
Ah, basi kweli sitaleta shida princess.
杀公主病。
Lakini niko hapa kwa ajili ya kumwandalia kijana wangu chakula kizuri apate kuenjoy.
对啊，
Kijana naye akataka kuongea, mama akasema kaa kimya.
你们真不懂事，
Ah, kwa hiyo na nyinyi hamtaki kunisikiliza eh?
人的工作。
Nasema hivi, hakikisheni hawa wageni wanapata kila kitu wanachokihitaji.
嗯，我记得叶莎
Nataka kweli Yesha aenjoy kipindi ambacho atakuwepo hapa, kila kitu aweze kukipata. Yaani akikaa hapa awe kama bata anapepea namna hii.
麻辣
Unaona mambo hayo? Sasa bibi amekaa pale, yaani hata ile harufu hawezi kuivumilia. Akasimama pale amejikaza we, lakini sasa akiona jinsi ambavyo binti anatafuna, sijui ni nyama ile imepikwa na vitu fulani vina harufu kali kweli kweli, anavyojilamba pale, ai, huyo mama anaona aisee, hapana. Ni kama vile yatamshinda. Sasa anko naye ni mchokozi sana. Kaanza kumuuliza, bibi uko sawa kweli? Bibi uko sawa? Bibi huyo anasepa. Wafanyikazi katika ile nyumba wanatakiwa kuvaa vimini tu. Yani lazima mapaja yawe nje. Ndio kazi ambayo wanaifanya katika ile nyumba ya mama ile.
不是一点。
Haya, unaona mambo hayo? Hizi ndio mbinu za kuendana na watu kama hawa. Sasa pale wakaanza kufurahia, wanacheka. Jamani, hebu enjoyini, kuleni msosi mpaka mshibe. Sasa unaweza kuona mtazamaji, kijana hata anapokuwa ofisini, ile hali ambayo ilikuwa ikimsumbua ya gesi tumboni, yani bado haijaachilia. Yani anazidi kujisikia vibaya tu. Hali yake ikawa imezidi kubadilika, mambo yakazidi kuwa mabaya. Kafikia kipindi sasa hata kufanya kazi akawa hawezi tena. Umeona eh? Kila akijaribu kujitahidi hata kuinuka, anaona maumivu yamezidi tumboni. Kabidi amuite meneja wake. Lakini wakati meneja wake anakuja, akamwambia au basi. Akamwambia lakini uko sawa kweli meneja? By the way, yule ni secretary wake. Haya, huyu ni mama yake na Dao Mingzhi. I mean mama yake na Semeni. Amekuja sasa kwenye ile kampuni ya simu. Kijana wake akurudi nyumbani. Unaweza kuona mama jinsi anavyojua kujali. Huyu ndio mume wake.
但是胃穿孔，然后。
Anaulizwa vipi sasa hivi kijana anaendeleaje? Akapewa taarifa kwamba hali yake sio nzuri hata kidogo. Lakini wakati huo basi mama alikuwa tayari amekushajua ni wapi anatakiwa kwenda kutulia kila anapokuja katika ofisi hii, na basi mume wake alishamuona. Sasa hawa wawili hawana mahusiano mazuri, yani kuna namna hawazungumzi vizuri. Kwa hiyo basi mzee aliamua kusikilizia tu pale, akasimama pale akamtazama yule bi mkubwa. Baadaye akaamua kujivuta polepole, anasogea pale kwenda kuona nini kinachoendelea. Akafika mpaka pale, anampata yule bi mkubwa pale akiwa anamsikilizia. Lakini kumbuka basi hapa walipo pia ni sehemu ambapo kijana wao pia anapatiwa matibabu. Unaweza ukaona juu kule kuna sehemu ambapo pakiwa na dharura zozote Mtu basi yoyote kama ni mfanyikazi au nini anaweza kupatiwa huduma ya kwanza kwa haraka. Akaanza kumwambia, unajua Semeni mtoto wetu mimi hanielewi kabisa, hatuelewani.
他也是我儿子，
Unajua ni mwanangu pia, ni mtoto wangu pia, lakini hanielewi kabisa. Sasa mzee analalamika. Na unajua huyu ndio kijana pekee ambaye mimi namtegemea. Mama kanyamaza, anamsikiliza tu, hakuzungumza kitu chochote. Sasa akasema, wewe unataka mimi nifanyeje? Umeona swali hilo? Kama basi ni hivyo, wewe unataka mimi nifanyeje? Akamwambia, si kusema kwamba nakuhitaji ufanye kitu chochote.
儿子已经大了，
Unajua kuwa Semeni tayari ameshakuwa mtu mzima sasa.
我总希
Na ninachohitaji mimi, natamani sana na mimi niweze kumuelewa vizuri, niweze kujua yeye anataka nini.
多了解。
Mzee aliamua kufunguka na kusema ukweli kabisa. Na mzee kusema ukweli, amefanana sana na kijana. Baba na mtoto wake wamefanana kweli kweli. Basi yule mama ni muungwana sana, hapendagi kuinua sana mdomo kwa mume wake. Baadaye hakusema chochote, akaingia mule ndani. Kijana sasa muda wote alikuwa katika usingizi mzito, ndio hatimaye sasa anakuja kuamka. Anamwambia, usiamke, usiamke. Jilaze hivyo hivyo. Hebu niambie, bado unajisikia kama maumivu makali?
妈，对不起，
Anasema ndio mama, naomba unisamehe sana, nimekupa wasiwasi sana.
身体、
Lakini kwa nini huijali afya yako?
心脏。
Nilipopokea simu moyo wangu ulitaka kupasuka.
你爸爸他刚刚来过，
Baba yako naye alikuja hapo kukuona.
我看他一边要担心你，
Kwa kusema ukweli, inaonyesha pia alikuwa na wasiwasi sana juu ya afya yako.
发现
Unaweza ukaona wakati biashara yake saizi imekuwa busy, anaacha kila kitu na anakuja kukuona wewe.
为人
我不
Anaweza kuwa amekukosea, lakini yule ni baba tu.
就好。
Akamwambia, lakini mama, mimi niko sawa tu.
西门，我跟你爸爸之间是有问题。
Akamwambia, mwanangu, hebu jaribu kuangalia jinsi gani mambo yako yatakwenda sawa na baba yako.
妈，
Huyu ni baba yako tu. Akamwambia, lakini mama, mimi sio mtoto tena.
你们的问题我都懂，
Mimi tayari nimeshajua nyinyi mnatofautiana kwa nini.
是谁对谁错的，
Unajua hakuna mtu yoyote mama
场做戏。
ambaye anaweza kuambiwa chochote kuhusiana na yani anaweza kudanganywa kwa umri huu kwamba nyinyi mnagombania nini. Najua hayo ni mahusiano yenu tu.
西门，事情
Akasema, lakini mwanangu, basi usiache mambo yakawa mengi mpaka sasa na wewe ugombane na baba yako. Miaka yote hii baba yako amekuwa akipitia wakati mgumu sana, wala si mimi kama unavyofikiria.
都是你爸。
Sasa kijana akashangaa. Yeye alijua kwamba mama yake ndo anapitia wakati mgumu, lakini mama yake anachomwambia ni kitu kingine kabisa. Basi mtazamaji, tumeweza kuikamilisha episode ya 40. Asante sana kwa wakati wako. Hakikisha unaambatana nami kwenye episode ya 41 na zingine zote zinazoendelea. Chuma hiki kinaitwa My Desire. Lakini basi nakukumbusha mtazamaji ya kwamba tuna YouTube channel mpya. Ikiwa hujawahi kuiona, basi nitakuelekeza jinsi gani unaweza kuipata channel mpya hiyo. Kwanza unaweza kuisearch kwenye YouTube moja kwa moja, andika tu pale Mr. Lukindo, utaipata hiyo channel. Lakini vile vile mtazamaji, ikiwa basi hiyo haitoshi, unaweza kutumia njia nyingine rahisi zaidi. Tumekuwekea linki ya hiyo channel mpya katika sehemu ambapo mnaandika comment chini hapo, sehemu ya kuweka maoni au comments hapo chini tumeweza kuweka linki ya channel hiyo. Unaweza ukafungua linki hiyo hapo ambayo utaona basi iko bolded na maandishi ya blue hivi. Ukifungua hiyo linki basi itakufungulia ukurasa huo mpya kabisa wa YouTube channel yetu, na hapo basi mtazamaji unaweza kusubscribe moja kwa moja na ukawa basi tayari umo katika ile sehemu ya wale watazamaji wetu. Tayari karibu watu 400 wanaenda 500 sasa wamekwisha subscribe baada ya kusikia matangazo haya. Tafadhali tafadhali na wewe unaweza kusubscribe pia ili tuweze kuwa familia moja. Lakini vile vile basi YouTube channel yako hii ambayo inakuletea burudani kila wakati, si mbaya kama wewe ni mtazamaji ambaye umekuja basi ni mgeni, haujawahi kusubscribe kabisa, hebu tafadhali fanya hivyo, subscribe leo ili mambo yapate kuwa mazuri. Mtazamaji, tutakutana kwenye episode ya 41. Asante sana kwa wakati wako. Mimi ni Michael Lukindo.